Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Hali gani na karibu sana mtazamaji wa PONCIAN TV. Jina langu naitwa Maria Alphonse, ninayekuletea habari mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania. Lakini kumbuka, kama ndo kwanza kabisa unaungana na PONCIAN TV, nikukaribishe na nikwambie hii ndo sehemu pekee ambayo basi tunakupa habari mbalimbali, habari za kitaifa, habari za kiuchumi na habari nyingine kadha wa kadha. Na sasa twende sambamba. Teleza azidi kuchafua hali ya hewa Kigoma. Meya wa Manispaa ya Kigoma Ujiji Hussein Ruhava amekiri kuwepo kwa sintofahamu juu ya uwepo wa mtu anayefahamika kwa jina la Teleza ambaye amedaiwa kuwaingilia kimwili wanawake wasiokuwa na waume usiku kwenye wilaya hiyo bila ridhaa yao. Kwa mujibu wa meya huyo, amesema kuwa malalamiko juu ya uwepo wa Teleza yalifika kwenye baraza la madiwani ambapo waliagiza jeshi la polisi kushughulikia suala hilo. Aidha, Meya Ruhava amesema tukio hilo halina uhusiano wowote na imani za kishirikina bali vilikuwa ni vitendo vya kiuhalifu. Hapa namnukuu, aliweza kusema maneno yafuatayo: ni kweli mwanzoni mwa mwaka huu tulipokea taarifa ya kuingiliwa kwa wanawake bila ridhaa yao, ilitufikia kwenye vikao vya baraza la madiwani na tulimwagiza OCD, hapa namzungumzia mkuu wa polisi wilaya, afanye kazi na walijitahidi kulizima hilo zoezi. Maneno hayo sio ya kwangu, bali maneno hayo aliweza kusema Meya Ruhava. Inakumbukwa kuwa mwezi Mei tarehe 26 wanawake wakazi wa mji wa Kigoma walikumbwa na taharuki kufuatia kuibuka kwa mtu asiyefahamika anayewaingilia kinguvu wakati wamelala kwenye nyumba zao usiku, huku akitumia panga kuwatisha na kuwakatakata mapanga sehemu mbalimbali za miili yao wale wanaokataa kutekeleza matakwa yao. Mpaka sasa zaidi ya wanawake 10 wanaelezwa kuvamiwa na mtu huyo ambaye kwa sasa ni maarufu kwa jina la Teleza, kwani inaelezwa kuwa hujipaka mafuta ya mawesi ili mwili wake uteleze na usiweze kukamatwa kirahisi, na inadaiwa kuwa huwafuata zaidi ya wanawake wasio na waume, huku akitumia kisu kuharibu vitasa vya milango kabla ya kuingia ndani. Tukio lingine lilitokea Mei 24 ambapo msichana mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa mtaa wa Mwanga Vamia akiwa amelala chumbani kwake aliingiliwa kimwili na mtu huyo majira ya saa 11 alfajiri, ambapo baadhi ya wanawake waliambulia kukatwa katwa mapanga, wamesimulia huku wakishutumu jeshi la polisi kwa kutochukua hatua. Hapa namnukuu, aliweza kusema maneno yafuatayo: hili suala limekuwa kama vile hatuna uongozi, wanawake tunaonewa, wanawake tunadhalilishwa. Maneno hayo sio ya kwangu, bali maneno hayo aliweza kusema mmoja wa wanawake waliokumbwa na kadhia hiyo. Mama mwingine mwenye umri wa miaka 55 ambaye alisema yeye alishafuatwa zaidi ya mara 4 na Teleza kwa nia ya kutaka kumbaka. Alilalamika kufanyiwa vitendo hivyo na mtoto anayeweza kumzaa na kutaka viongozi wanawake kuingilia suala hilo na kutetea haki za wanawake. Kwa mujibu wa wananchi, suala hilo liliwahi kujitokeza mwaka jana na baadaye kupotea, lakini katika kipindi cha wiki mbili sasa limeanza kujirudia na kuleta hofu kubwa miongoni mwa wanawake wa mji wa Kigoma. Mwanzo suala hilo lilihusishwa na imani za kishirikina, lakini diwani wa kata ya Mwanga Kusini ambayo wanawake wengi wameathiriwa na jambo hilo, Musa Maulid, amesema wamebaini kuwa ni vijana wahuni tu waliokosa maadili. Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma mwaka 2016 ndugu Ferdinand Mtui alithibitisha taarifa za matukio hayo na kusema kuwa awali suala hilo lilikuwa bado halijaripotiwa na jeshi la polisi, huku akieleza kuwa tayari mtu mmoja alikamatwa na kuendelea kuhojiwa. Hapa namnukuu, aliweza kusema hivi: dhana iliyojengeka mitaani ya kuhusianisha na masuala ya kishirikina ni dhana potofu, kwani wahalifu hao ni kama wahalifu wengine, halihusiani na masuala ya kiuchawi. Maneno hayo aliweza kusema Kamanda Mtui. Naam, kwa wale viongozi ambao wapo mstari wa mbele kutetea haki za wanawake, bila shaka watakuwa wamesikia kadhia hii na kusikia machungu kabisa ya wanawake waishio Kigoma Kwani wameweza kudhalilishwa, na hata tukiona yule mwanamke wa miaka 55 ameonyesha kukasirika kabisa na vitendo hivyo ambavyo vinaendelea kutokana na mtu huyo anayefahamika kwa jina la Teleza. Asante sana kwa wewe ambaye umeweza kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Ninachohitaji tu ni maoni yako ili tuweze kwenda sambamba na uweze kulike, kucomment na kushare na watu mbalimbali ili waweze kujua ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Asante sana. See you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.